Hafla ya kuadhimisha miaka 100 tangu kuwepo kwa kanisa la Kianglikana la All Saints Cathedral. Hafla ambayo iliwaweka Rais Kenyatta na Odinga machoni pa wananchi kwa mara ya kwanza tangu marudio ya uchaguzi kufanyika. Wawili hao wakiweka tofauti zao kando kwa muda kanisani na hata kusalimiana kama ishara ya nia njema. Ibada iliyoongozwa na kiongozi wa kanisa hilo, Askofu Mkuu wa Canterbury Justin Welby, ambaye alihimiza maridhiano nchini.
There is a need for reconciliation. It must become part of our DNA, part of Kenya's DNA. I'm not talking about results and outcomes of elections. That would be interference by me as an ignorant outsider. But I'm talking about how disagreements are dealt with, because that is the call of the pastor.
Viongozi wa kidini wamekuwa wakimtaka Rais Kenyatta na upinzani kuketi mezani na kuzungumza ili kutatua mzozo uliopo, lakini rais akisema hayo yatafanyika baada ya mchakato wa uchaguzi kukamilika. Kesho ikiwa ndio siku ya mwisho ya kuwasilisha kesi mahakamani kupinga kuchaguliwa kwa Rais Kenyatta. Rais alikuwa na machache tu ya kusema na hakuonekana kutaka kuzamia siasa.
Since independence, Kenya has been a model for Africa, without coup d'etat, without civil war. Yes, with problems and trials, but for the most part, keeping the peace. You know, in our world today, we need an example of reconciliation. You live in harmony between faiths. Can you not show us how to be a country of reconciliation that we may learn?
I think we heard your message of reconciliation. And I hope that every single person in this room has also heard that message. Thank you very much.
Masuala haya yakijiri wakati ambapo muungano wa NASA umetangaza kususia biashara na huduma kutoka kwa watu na kampuni mbalimbali zinazokisiwa kuunga mkono serikali. Raila alijiunga na maaskofu wa kanisa hilo kwa chakula cha mchana ambapo walizungumzia uwezekano wa suluhu ya mzozo wa kisiasa uliopo. Kinara wa NASA akisisitiza yaliyojiri baada ya uchaguzi wa Agosti hayawezi kuzikwa kwenye kaburi la sahau.
Without justice, there can be no reconciliation. Without reconciliation, there can be no peace. Without peace, there can be no development.
Haki ambayo anasema itawezekana tu iwapo serikali na IEBC zitatambua chaguo la wananchi kwenye uchaguzi wa Agosti lilikuwa lipi.
The votes must count. When people go to the ballot to vote, that vote as cast there at the polling station must be the same vote that is counted at the tallying center. Until we do that, we will not have justice in this.
Raila akisisitiza kuwa ukweli kuhusu uchaguzi huo ungali kwenye sava na IEBC haiko tayari kufichua yaliyofanyika wakati huo.
You see, something serious wrong about us here. In our view, justice will only be done if it can be shown how people voted on the 8th of August. And we know, we are sure that on the 8th of August, we won the presidential elections.
Katika misa ya kusherehekea maisha ya marehemu Askofu Cornelius Korir, ambapo naibu rais William Ruto alijiunga na waumini katika kanisa la Sacred Heart Cathedral mjini Eldoret, ni wito huo huo wa maridhiano ulioangaziwa.
Katika ile kuonyesha hali ya kukomaa kisiasa, mumefanya kazi hiyo ya siasa kwa njia ya heshima na amani na kutuweka katika hali ambayo tuna.
Faiza Maganga, Citizen Nipashe.